Mwanamme akitaka kuongeza mke wa pili, mambo gani ya kuzingatia ama mambo ya kuzingatia kwa mwanamme kabla ya kuongeza mke wa pili?
Sheria au kimila au desturi ya jamii husika. Na swala la mwanamume kuoa mke zaidi ya mmoja linafungamana kwanza na imani za kiroho, hasa Waislamu na baadhi ya madhehebu ya Wakristo. Mwanamume anaruhusiwa kufanya hivyo, madhehebu machache tu. Lakini hali kadhalika mila, hasa mila za Kiafrika nazo zinaruhusu mwanamume kuoa mke zaidi ya mmoja, pamoja na kwamba dini hizo ya Kiislamu wakati mwingine mila na desturi zinaruhusu hivyo, lakini ni moja miongoni mwa mila ambayo wanawake inawaumiza sana. Na kuwaumiza manake sio kioja, wala kuwaumiza haimaanishi wao wanachoyo, lakini si swala la kawaida sana mtu ambaye tayari mmezoeana kwa muda mrefu, mezaa wakati mwingine alafu ghafla tu mtu unasikia anaoa. Kama binadamu itamwathiri kihisia, itamwathiri hata kitabia zake, na inaweza ikamwathiri hata kiakili, kwa sababu tayari ya mapenzi ni hisia, na hisia ndio inayochota akili, inayochota tabia za mtu. Kwa ni swala moja ambalo linataka busara sana katika utekelezaji wake.
Lakini kuna sababu ya kuoa, mtu haowi tu hivi hivi.
Sababu itategemeana na mtu mwenyewe, kwa sababu kila mtu ana malengo na kusudi la kuongeza mke. Hatukusudii mke wa pili tu, hata watatu, wanne, watano, inategemea na mila nyingine. Waislamu mwisho wanne, si ndio? Kwa hiyo kuna sababu mbalimbali, lakini sababu zenyewe ukisema kwamba mimi nataka kuoa ama kuongeza wake, iwe concrete. Ukisema mimi nataka kuongeza mke kwa sababu mke wangu hajazaa, lakini jiulize katika masuala yako, je, mkeo hajazaa kwa maana hajapata mtoto, ndio maana unaongeza mke. Una hakika na wewe unaenda kuoa mke mwingine mzima?
Sawa sawa.
Kwa bila shaka wewe mwenyewe kwanza mwanamume ukapime, umchukue mkeo, kwa sababu wakati mwingine wanawake wanakuwa wazima, wanaume ndio wenye matatizo. Kuna tatizo la sperm count, idadi ya wale mbegu za uzazi chache, wakati mwingine sperm speed yao ndogo, wakati mwingine joto dogo, vyovyote vile, hata speed ya kupushi pale. Kwa kuna matatizo mengi mengi mengi. Wataalamu wengine wanatuambia hata wakati mwingine pengine katika ujana wako ulifanya ile kujichua, nao pia inapunguza uimara wa zile sperm. Wataalamu, sio daktari, wanasema. Kwa hiyo hiyo moja.